Nataka niwaulize nyinyi watu wa Kibwezi. Mmesema mnataka maendeleo ama mnataka vita? Mmesema mnataka amani ama mnataka ukabila? Halo? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Hawa wageni wote mtajulishwa kwao na watawaongelesha. Wapigieni makofi na muwakaribishe. Sasa nataka niulize hivi. Halo? Nimalize ndio niite Mheshimiwa Farouk. Umuthi une muthenya chao. Umuthi une muthenya chao. Umuthi une muthenya chao. Umuthi une muthenya chao. Ni mukwenda kyathi kana mwikwenda kyathi? Kikuo kana kiyikuo? Ta muthenya wa Lucy, umuthi une amukie nikomie nikite siatu. Nundu ndoto yakwa ya kutetheesya ibeti syakwa sya Kibwezi umuthi une kwiania. Ndoto yakwa ya kutetheesya ibeti sya Kibwezi umuthi une kwike ata? Na ine ndo mukulia ati ambai yuyue tio mwezi ni mwika anesa kuma basari stima lelo nini muthuye kila bandu yu mundu ni no kakutwika misi kwizila kula kwibeti kana ti wende na mbesa siba na musumbe ba nenda ni mukulie yuyue inyo tinyo mwanzeiye na mwandu mailobi ni mumbithukisie kana mwembithukisie. Musumbe wa Kenya eta wa William O. Ruto ni wakwete mbesa cia Kenya. Ruto no wina maendeleo ma Kenya. Mwana no aumangethe na akosa ng'ombe ciethe akathi kuima nacio. Mwana no aumangethe na akathi kuosa ethe akathi kuosa ng'ombe ciethe akathi kuima nacio. Na yuyue nenda mukulia ta mwaitu ma Kibwezi. Ila nendete kuthukuma na Ruto nikenda nimutethesie inyo mwina thina nye ndithukuma na William Ruto. Inyo mwina thina Mwengi wa Mutuse ethukuma na William Ruto. Wale wanasema hamuna shida na William Ruto na Mwengi Mutuse akifanya kazi na William Ruto, mnaonyesha kwa mkono. Nenda mukulia ati William Ruto yue kawa atuma naye Yohana Mubatizi mathiba o William Ruto oke Kibwezi we mwene kana ndakoke. Nenda mundabie nesa o William Ruto we mwene atembe Okamba kana ndakatembee. Nataka munionyeshe vizuri na muongee kwa sauti kubwa. William Ruto atembee hapa ama asitembee? William Ruto atembee ama asitembee? Haya, mgeni wetu wa heshima, Speaker wa Senate, Mheshimiwa Rafiki Amason Jeffa Kingi, makofi kwake. Makofi kwa Mheshimiwa Amason Jeffa Kingi. Haya, haya. Kwa sababu nitaongea tena, si ndio? Na tunataka tusonge mbele. Halo? Kwa sababu nitaongea tena, nataka tusonge mbele. Nataka muwakaribishe wageni wote kwa makofi. Vile nilikuwa nimewajulisha wale wageni wengine walikuwa wamekuja mbeleni. Huyu mama mrembo ambaye amekuja anaitwa Senator Tabitha Mutinda Mwitu kutoka Kitui. Tuko na ndugu yangu kutoka kule Nyaribari Chache North pale kaunti ya Kisii, na ambaye ndiyo treasurer wa chama cha rais, chama cha UDA, anaitwa Mheshimiwa Japheth Nyakundi, tumpigie makofi. Tuko naye Mheshimiwa Faisal kutoka Kwale County, tumpigieni makofi. Leo Kiswahili yenu ya hapa Makindu mnaongea leo, wapwani wamekuja wenyewe wataongelesha Kiswahili ile sanifu. Tuko na ndugu yangu kutoka pande za Umasaini huko Narok, Mheshimiwa Sylvester Kitilai Ole Ntutu, jina kubwa, mpigeni makofi. Tuko na dada yetu Women Rep kutoka kule Nandi, msichana wetu mzuri sana na ambaye anaelewa maneno mengi, anaitwa Madam Muge. Tumpigieni makofi. Na tuko na ndugu yangu kutoka Nandi Hills, anaitwa Mheshimiwa Bernard Kitur, tumpigieni makofi. Na wengine wako njiani. Sasa niite Faruk. Sasa mmechangamuka vizuri? Mmechangamuka vizuri? Nataka hii kawimbo ya harusi, kwa sababu unajua mama wote waliolewa na harusi. Nataka ile kawimbo ya harusi muiweke vizuri. Huyu Faruku akikuja tuimbe hiyo kawimbo ya harusi, ndio Faruku atuendeleze na hii function. Ndiko asalimu hapo chaeni. Ndiko asamu sawa. Alabe kwa asia kana William Ruto ntimo thochi okamba tumasoloche. Yoni mukulia hii. Yoba ape chakwa kana bai chakwa. Sasa niwaulize watu wa Kibwezi, tuseme ukweli. Sisi ni watu tumemwogopa Mungu. Sasa hapa Kibwezi yote Mwengi yako ama hayuko? Sasa kama Mwengi yuko na William Ruto yuko ama hayuko? Tuongee ukweli. Unajua ukidanganya mbele ya Mwenyezi Mungu pia ni mbaya. Nataka mniambie nyinyi si ni kina mama? Mumesema William Ruto wako atembee. Na wakati ule mwingine unajua ilikuwa kidogo. Sasa tutaongeza ikuwe mingi. Ndio hata mimi nikiongea inakuwa na sauti. Si ndio namna hiyo? Tukiwa na kina Kawaya na wale wengine. Na pia nitawaeleza baadaye, ametuandikia watoto wetu wengi na ni vizuri. Mheshimiwa, unajua mimi niko nyumbani sasa, saa nyingine inachemuka. Wacha niite wageni. Wakamba wanasema mgeni njoo, mgeni hapo, mwenyeji hapo. Mheshimiwa Farouk Kibet.
Kibwezi, God is good and all the time. Wamama oye! Wamama wa Kibwezi oye! Hapa ndio kwa kina Mutuse, hapa ndipo amesaliwa. Wacha niulize swali, yeye mnampenda mpendi yeye? Mutuse anatosha atoshi? Nyinyi ndio mmemzaa, nyinyi ndio mlimtuma yeye aende afukuze wale watu ya ukabila. Si yeye ameandikisha rekodi katika Kenya? Amefukuza mkabila mpaka ameenda anzisha chama ya Divide Community Party. Huyo kijana Mutuse niseme kwamba ni kiongozi ambaye atakuja kutawala Kenya na siku moja. Nyinyi watu ya Kibwezi hamukupatisha. Asemaye kesho ni muongo. Leo ni le, tumefika hatujafika. Ukimwandaa maisha ya mama duniani, hata mzee unapata usingizi bora nyumbani. Wamama wanastahili kubebewa mzigo wakati mwingine. Na mimi wanaambia watu, mama anabeba sisi kwa tumbo na mgongo. Sasa wakati mwingine mama akikuita unakuja kwa mbio. Ndio mmeona spika wetu wa Senate amefika kifua mbele ili wamama waende mbele. Furaha yangu ni kwamba huyu Mutuse, kiongozi bora ambaye ameweka historia katika jamii, ametuondolea shida ya ukabila. Yeye sisi tunamwombea Mungu. Tukija hapa Kibwezi tunakuja tukijua tuko nyumbani.
Nauliza swali wa mama ya Kibwezi, tuko nyumbani ama hatuko nyumbani? Jambo la pili, wajua mtu ambaye anatengeneza maisha ya kesho, mtu ambaye anasalisha watoto kwa msingi na kulea kwa msingi nje ya ukabila, huyo ni kiongozi bora, na yeye anaitwa Mutuse. Na huyu Mutuse, mimi ningeomba nyinyi watu ya Kibwezi msiwahi kubadilisha huyu kiongozi, mulee polepole, na yeye ataenda mpaka atakalia kiti cha enzi ya taifa letu la Kenya. Ni hivyo sivyo? Unajua, ukitaka mali kuna mambo mazuri utembelee karibu sana na kina mama. Na leo hii tumekuja ili wakina mama waweze kufaulu. Mambo mengi yamesemwa na mbunge wenu, mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mimi nataka tu niseme ya kwamba mheshimiwa, tumekuja kurudisha mkono halali. Mkono umekuwa ukitutembelea kwa mambo ya maendeleo. Ile jambo ambalo tunataka mjue ni kwamba uongozi unatunzwa, uongozi inalindwa, na vile wamama wanakulinda, hata Biblia inasema kama tuko na Mungu, who is against us? Wamama mkiwa na Mutuse, who is against Kibwezi? Si hakuna. Hebu nisikie sauti ya Mutuse hapa. Hebu nisikie vikelekele ya vitu Mutuse. Wapi sauti ya spika wetu ambaye amekubali kuja kusimama imara ili wamama waweze kwenda mbele? Wapi vikelekele na sauti yake? Wamama oye! Wamama waende mbele, waende kabisa, kwa sababu viongozi ni wengi. Hatutachukua muda mazungumzo mingi, tutaandaa. Na ukija hapa kama kiongozi unasema ile mama angependa kusikia. Mimi najua mmekata kauli, na nataka kuuliza swali. Nyinyi wa mama ya Kibwezi, mungependa kusikiza wakabila ama kusikiza watu ya maendeleo? Wale wameanzisha vyama ambaye ni ya kikabila wamejificha tu, tunawajua. Ni Mutuse aliwafukuza juzi, sio? Si mnawajua hawa? Sisi tunasema shetani afanye namna gani? Mimi Mheshimiwa Kingi na waheshimiwa wengine, taratibu ni kwamba tunataka akina mama wafaulu. Tumeombewa hapa na viongozi wa kanisa, sisi tumefurahi, na sisi tunasema Kenya ikiungana vile wamama wameungana, Kenya itaenda mbele. Leo ni siku yangu, kesho ni siku yako ya kuongoza Kenya. Ungependa kuongoza Kenya ambaye iko na muungano sawa sawa. Wakina mama, mambo ya SHA muichukulie kwa njia rahisi sana. Msiwahi kudanganywa na wenye pesa. Hao wenye pesa wakikohoa kidogo wanaenda India. Nyinyi mkikohoa mnatafuta usaidizi na kuuza mashamba. Sisi tunasema SHA inafanya muweze kurejesta, na ikiwezekana Mutuse hapa Kibwezi uweke mahospitali za karibu ili wakina mama waweze kupata matibabu kwa njia rahisi sana. Wamama oye! Na msikubali wale wanaeneza porojo ya SHA ni wakabila, ni wale wale tu, they are the same characters. And we are saying shetani afanye namna gani? So mimi nimetembea hapa, Mutuse aliniuliza niwe kati ya wageni, na mimi nilikubali, maana mama ndiye alitusaa. Na kijana akifika nyumbani si ni sawa. Wengine wanasema ungekuwa na pesa upelekee jamii yako. Mimi nasema jamii bora ni jamii kutoka Kibwezi. Ni sawa si sawa? Nyinyi wamama mnafurahi kutualika hapa. Na sasa mimi ninaletea wamama ya Kibwezi kwa hii mkutano wao. Si kwamba wakiomba harambee ni maskini, they are not poor people. Wanataka wa grow. Na mimi nawaambia hii mkao yenu muipeleke, tuko na ministry ya cooperative, muweze kuomba pesa katika hiyo ministry ili mjiendeleshe kimaisha na maendeleo katika sehemu hii.
So wamama, kijana wenu mimi hapa nimewaletea milioni 1. Alafu mniwekee nyimbo safi niite Kingi, Amason Kingi aje aongee. Na mimi ningependa zote tusimame tumkaribishe Mheshimiwa Amason Kingi.
Tukae, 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 tuangalie masaa. Kina mama wa Kibwezi, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nani kama mama? Hakuna, sio? Huyu bwana wa kufanya hii kitu aisukume juu kidogo. Ni mfupi lakini si mfupi sana hivi bwana. Viongozi ambao tumefika hapa Kibwezi, mwenyeji wa boma hili Mheshimiwa Mutuse, viongozi wa kanisa, kina mama, leo tumekuja Kibwezi kwa kujali maslahi ya kina mama.